Refresh.
Bwana Mchaga leo aliyefungua front page kwa ukubwa kabisa ni Mopao Barnaba Classic ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava sasa hivi, lakini pia napo ameachia new joint, lakini kwa ukubwa yes, na napenda the way anavyopromote ngoma zake, anaua sana.
Reggae fulani hivi.
Lakini kwa ukubwa kabisa tunaona the way anavyopanda kwenye Wasafi Festival. Oya jamaa anaua.
Yes, of course, kama umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia Barnaba.
Ndo ndugu yangu, issue ya hela umenyong'onyea hivyo.
Ah, sio mwenyewe. Tuko vizuri.
Umenyong'onyea.
Of course, kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia sana Barnaba kwenye show za Wasafi Festival, mara nyingi sana amekuwa akipandisha warembo jukwaani na kucheza nao.
Wewe anampakia hivi.
And this time around uliona yale mapicha, uliona namna ambavyo alipandisha warembo pale Muleba na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna watu wanapata maswali, mashabiki wana maswali, wadau wana maswali, na mimi pia nina maswali na wewe pia ukiwemo una maswali, Rama na maswali, Uncle Bariki na maswali.
Mimi nikiwemo. Kabisa.
Jamani, Barnaba Classic Mopao on Top ameoa.
Anampakatikia hivi. Mume halali kabisa.
Mume halali kabisa wa Raya the Boss, you understand?
Wewe.
Sasa vile ambavyo anapandisha watoto wa kike jukwani, alafu makumbato yenyewe yale ni makumbato fulani hivi ya kitofauti, you understand?
Heavy.
Heavy. Na tulishaona kuna siku Raya the Boss alitoa ujumbe kupitia Insta story. Akasema kazi kubeba mashabiki tu, lakini kumbeba mkeo kama unakumbuka wewe.
Sasa naanza kuelewa kwa nini zile ananyanyuaga zile. Kumbe ana kazi nazo.
Mopao on Top.
Hivi tu. Kumbe balaa hutaki, mashabiki tu humu.
Alafu uzuri Barnaba anakwambia hilo zoezi la kimiosho sana mwenyewe, anakwambia Barnaba hilo ukienda gym hilo la hivi.
Kiaga.
Bwana Barnaba, umepewa ruhusa na shemeji kuwabeba mashabiki kama vile ama ndo baadaye mambo yanakuwa tafrani nyumbani?
Mama anaelewa, huyu sina malizana naye stejini.
Stejini tu.
Stejini tu. Nikimaliza naenda na mishemishe zangu. Na kazi yangu inaniruhusu kuwa na uwanja mpana kwa creative. Na sehemu ya kuwabeba ni sehemu ya creative.
Sehemu ya kuwabeba ni sehemu ya kuwa creative.
Sehemu ya
Lakini ule ubebaji sasa, ule mimi naupenda.
penda. Yaani wewe umeungana sasa na shemejio.
Mimi niko upande wa shemeji kwenye kuto kuupenda.
Basi ni creative tu.
Yeah.
Yes.
Na katika chungulia chungulia zangu nikachungulia, nikaenda kuchungulia kwenye simu ya Barnaba. Nikakuta pale kwenye wallpaper pale Raya the Boss.
Yupo mama. Hakuna mwingine.
Huyu hapa.
Ndio.
Huyu hapa. Kwa hiyo mashabiki msiwe na wasiwasi sijui Barnaba anabeba sijui nini na nini.
Ndio.
Kwanza shemeji kaekwa hapa. Unafanya vizuri.
Ndio.
Raya the Boss amejaa huyu hapa. Nadhani wabongo wamemuona.
Tunashukuru. Wanaelewa.
Yes, bwana Mopao on Top amefunga mjadala kuhusiana na yeye kuwabeba warembo jukwani, na kama ambavyo umeona hapo ametuonyesha wallpaper yake ikiwa na picha ya Raya the Boss.
Na upepa kitu gani bwana?
Kwa hiyo mjadala closed. You understand eh?
Eti. Sema.
Amani ipo, hakuna shida. Mke ameruhusu, anajua kabisa baba pale yuko kazini anatafuta ugali, familia ile na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tumuelewe.
Humu tu.
Hapo unajua wimbo gani ndio unakuwa unaita mazuri?
Sawa.
Basi ni busu. Ni busu hadhara kwenye pale verse ya Yami pale.
Hadharani.
Nani atakuja kuimba verse ya Yami? Ndo pale wale mbona.
Anatafutia sababu kumtafutia Yami.
Habibi usingizi ndo kitu nakosa mpenzi.
Sawa. Au uzuri Raya anamjua, mamake anamjua.
Mama mkwe nani huyo?
Sawa. Anyways, kwa sababu tuko kwenye msimu wa Wasafi Festival na kikubwa kabisa tunaona ni jinsi gani ambavyo wasanii wanaopanda kwenye stage hii, kwanza wanatakiwa Tanzania waelewe ni expensive.
Kabisa.
Sio rahisi.
Ukipata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival, jua kwamba wewe ni expensive, sio msanii wa kawaida.
Wewe ni ghali sana, wewe ni ghali. Na Barnaba Classic ni moja kati ya wasanii ghali sana na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana toka kipindi kile kwenye ile ngoma ile na Lina ya kwanza inaitwaje?
Wrong number inaitwa.
Wrong Number. Umeona?
Tusigombane kisa message hiyo, baby sijui.
Sema hii sasa hivi inaanza kunionyesha ni jinsi gani Barnaba vita vita vyake masekeseke yake ameanza toka kule.
Kitambo.
Umeona? Imenikumbusha mbali.
Ni sanaa tu.
Eti. Chaga eti ni sanaa.
Sawa, ameweza kuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Sisi tunataka kujua amewezaje ku maintain, kwa sababu tumeona ni jinsi gani ambavyo wasanii wengine wapo wakaja wakafanya vizuri, wakaondoka, wakapotea, lakini yeye mpaka sasa hivi yupo na ni moja kati ya wasanii expensive na wanapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2024.
Maintenance, discipline, kufanya ninachokijua, lakini pia I think this is my time, lakini pia ni bahati kupata nafasi ya kuwa mburudishaji kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia watu wanahitaji burudani ya Mopao, ndio maana naona bado nipo, lakini pia tunaheshimu haya matukio kwa sababu yanatokea nadra kwa mwaka. Yes.
Bado umetoa ngoma mpya, naomba nikupe nafasi ya kuizungumzia na uzungumze na mashabiki zako.
Ngoma yangu mpya inaitwa Itakuwaje, Sweet Leg, na imetoka visualizer na lyrics. Official video inatoka Jumatatu hii. Kafanya director Majagi, it's gonna be crazy. Na sijamaliza, December tarehe 1 linatoka goma langu linaitwa Okay. Sasa utajua ujui. Okay baba.
Sawa, sisi kama mashabiki zako tupo tayari mkao wa kula kwa kumsubiri Mopao Barnaba.
Exactly, nakubali.
Yes, sisi tumevalishwa na kupendezeshwa na Vunja Bei. Anapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Lakini kwenye mikoa mbalimbali pia maduka Vunja Bei yanapatikana ukienda Tanga, Iringa, Dodoma, Arusha, Kigoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro, ukienda pia Kahama, umeelewa Kigoma, Zanzibar, kote huko maduka Vunja Bei yanapatikana. So unaweza ukatembelea maduka Vunja Bei ukapoa ukapendeza kama sisi ambavyo tumepoa tumependeza na ikawa kinyamwezi kabisa, you understand eh?
Yes.
Unaweza kucheki pia kwenye mitandao ya kijamii kama Vunja Bei Instagram, X pamoja na Facebook kwa taarifa zaidi. Umeona kitu umekipenda, unaweza kwa direct message.
Kwa wale wanetu ambao wanapenda kushop online sasa.
Yes. Ukawa direct message kwa maana kwamba ukawa DM, then ukafanywa delivery ya kile kitu ambacho umekiona na umekipenda na ikawa kinyamwezi kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, si hatuna la ziada, tunaondoka hapa. Tutakutana tena kesho hapa hapa saa 12 kamili jioni on Wasafi TV. Shout out kwa team Refresh ambao wamehakikisha sisi tunaonekana fresh, tunasikika poa. Anaitwa Ramadhani Private, Uncle Bariki dereva wetu. Shout out kwake director Eze, editor, bila kumsahau Mchizi Kichizi, producer wetu anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na everything is under control.
Producer.
Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter. Ukiniita Samuel Kichaga utakuja kosea. Niko na the one and only, the bad and bougie.
Kyla.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.